Wakulima wa mpunga katika eneo bunge la Mwea ambao wamechangia kuongezeka kwa kiwango cha chakula katika kapu la kitaifa wanalalamikia ubaguzi katika kusambazwa kwa maji, hali ambayo wanasema imeathiri mimea yao. Baadhi ya wakulima msimu huuwatapata hasara kwani ukosefu wa maji umesababisha mimea yao kukauka. Mwanahabari wetu Chemutai Goin anatupasha kwa kina masaibu ya wakulima hao.
Ukitizama kwa umbali utadhani mimea hii ya mpunga imenawiri na kuwa mkulima anajiandaa kuvuna pakubwa, huku maeneo mengine ya taifa yakiwa yameathirika vibaya kufuatia ukame uliokithiri.
Hapa kunafaa kuwa matope.
Hata hivyo, kwa mtazamo wa karibu, taswira ni tofauti kabisa. Mashamba haya ya mpunga hayajapata maji kwa takriban miezi 2. Kwa kawaida, mashamba haya yanafaa kuwa na maji, mchanga wenyewe ukiwa tope. Lakini kwa sasa mchanga umekauka, wakulima wanatazama tu huku riziki yao ikipotea.
Kulingana na venye mchele imesetiwa, wakati wanga inahitaji maji sana ni mwezi ya 9 na mwezi ya 10. Hiyo ndo ile time ilikuwa inakuanga ikigrain za zile grains zikieka mbegu, na hapo ndo mchele wanga inahitaji maji mingi sana. Unfortunately, ile kitu tunaangalia, tunakandiria tu hasara juu hata hii mvua imenyesha sasa, watu wenye walikuwa wamepanda na hapo mbele kidogo wako na shida, wako na shida au washapoteza.
Kulingana vile unaona hii mtaro imekaa sana almost 3 months bila kuwekwa maji. Sasa hii tunashukuru Mungu kwa sababu ya hii mvua imenyesha, ndio sana sana unaona kuko na green pande hii. Sasa ndio nasema watu wakipitia pale kwa barabara wanaona mashamba ikiwa kwa green, lakini ukiingia kwa ground hakuna kitu ambayo unaweza pata.
Tazama shamba hili, mkulima huyo alikuwa na azimio kuwa atavuna pakubwa alipoanza upanzi. Hata hivyo, hii sasa ni ndoto, kwani mimea yake tayari imeanza kukauka. Wakati huu mkulima anafaa kuwa na mazao, lakini kwa sababu ya ukosefu wa maji sasa ni mimea bila hata chembe cha mpunga.
On average, ekari moja inafaa kukupatia 25 bags. Na wakati huo sasa umepata maji vizuri na umefuata zile taratibu zinafaa za kulima. Kwa wakati huu kulingana na venye kuko na pahali maji ilipotelea, kufikisha gunia 15 ni bahati tu.
Maeneo mengine ya taifa yakiwa na ukosefu wa maji, kwao maji yapo, ila wanadai wasimamizi wa usambazaji wa maji hayo wanatekeleza shughuli hiyo kwa mapendeleo, hali ikiwa mwenye nguvu mpishe, ilhali wanatakiwa kulipa ada ya shilingi 3,000 kila msimu kupata maji ya kunyunyizia mimea yao.
Ile maji tunakuwa tunalima haikunji, wakati inakunja ni vile manager anakunja. Kwa hivyo general manager akinja anakuta maji huko barabara ya Ndidiroku, anadanganywa. Aingie kwa shamba aone vile shamba zimekaa K7. Kwanza pinda ya number 1 pale maji inaanja 7, ndio mabaya sana sana sana.
Na baada ya Rais William Ruto kufungua rasmi bwawa la Thiba, walitarajia itakuwa afueni kwao. Hata hivyo bado hawajanufaika, kwani maji hayo pia yanaelekezwa kwingine.
Ukiuliza mtu wako huku Thiba Dam ni nini, atakwambia tu anaionanga kwa picha. Juu saa kama kuna Thiba Dam na shinda ni ile tu tulikuwa nayo kitambo. Tangu tulisikia president alikuja tukasikia amefungua maji, tangu hiyo maji ifunguliwe haijaifika huku. Unaona? Na wakati ile kidogo inakujanga ikiwa imekalishwa sana na kuna pahali inapelekwa specifically. Unaona? Kwa mtu mmoja ama watu wawili maybe, saa si watu wengine hawa kawaida. Hatujasikia dam, hatujasikia effect ya dam.
Ile Thiba Dam ni mzuri sana kwa kuongezea maji, lakini management ndio inaweza kuwa mbaya. Management ikiwa mzuri katika management ya maji, maji itafikia kila mkulima na atapata mapato kulingana na vile anatarajia, kwa sababu hakuna mkulima ambaye anaweza kupeleka mbegu kwa shamba akose kuvuna, kwa sababu saa hii tunalima kilimo biashara. Sasa ukiangalia upande wa wakulima wote wa K7, saa hii wale wako huku chini hawatapata kitu.
Makadirio ya wakulima hao ni kuwa mavuno ya msimu huu hayatakuwa ya kuwaridhisha wengi. Kinachokera zaidi ni kuwa fedha walizotumia katika upanzi zimepotelea mchangani.
Kwa kawaida kilimo inajulikana kama kilimo biashara, lakini kwa wakulima hao imesalia kuwa kilimo hasara. Na wakiendelea kupambana na hali yao, wanataka serikali kuangazia masuala walioibua kuhusu ukosefu wa maji ya kutosha ili nao pia waweze kuzoa marupurupu kutoka kilimo cha mpunga. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, Karaba Section Unit 7, eneo bunge la Mwea, kaunti ya Kirinyaga.